Umetamatika wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi, Simba dhidi ya FC Bravos kutoka nchini Angola. Umetamatika kwa mnyama kupata ushindi wa goli 1 na kuchukua alama tatu muhimu. Na hapa nilipo ni miongoni mwa eneo maarufu sana na mashabiki kutokea uwanjani. Na nakwenda kuzungumza nao kupata maoni kile ambacho wanaweza kutueleza. Bana brother, njoo. Tabasamu.
Eh bwana, kama yani
Au unatabasamu?
Yani umeona maana tabasamu. Hii ndio maana halisi ya Simba. Simba sasa hivi tunatabasamu bro. Umeona? Mpira umechezeka, umeonekana. Jana tumepata maumivu ila kwetu sisi tunaendelea kutabasamu. Hii ni Simba tabasamu tu.
Okay.
Yeah, kimataifa, yani kimataifa ni kutabasamu, ligi ni kuongoza.
Mwendo wa kufurahi.
Mambo kama hayo.
Ulaacha malako Arsenal.
Mimi chama langu sio Arsenal. Bwana
Umevaa nguo basi useme umevaa umejistiri.
nimejistiri kwa sababu washikaji zangu mimi ni yangu wamenifichia jezi zangu za Simba. Nimefua jana, narudi kutoka kazini na kuta wamenifichia jezi, wataki nije uwanjani. Nikasema yani ni kwamba niliwateka sana kutoka jana kitu walichokipata.
Hawakupendi.
Ila nikasema lazima kwa Mkapa nifike kwa sababu mimi napenda kutabasamu, chama langu linanipa furaha, nazidi kutabasamu.
Ukipita mitandaoni wanadai leo ushindi mwembamba sana.
Yani ngoja, najua ni mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa lazima uende kwa akili na plani. Ndio maana mwalimu alivyoanza na kikosi, watu walitegemea labda wataanza wakina Mavambo, wakina Teba, lakini kocha amekuja na mbinu mpya kabisa. Mpaka watu nahisi wale wapinzani wenyewe walikuwa wanajua kwamba kocha atakuja na striker wetu ni mtu fulani, umeona? Lakini kocha amekuja na mbinu mpya. Kikubwa tumepata ushindi. Kikubwa tumepata ushindi, pointi 3, tunaongoza, wenzetu wako kule nyuma.
Okay.
Yeah.
Wenyewe muhimu kushinda sijui man tatu manne sio shida zenu.
Sisi sio shida zetu. Sisi kikubwa ni kutabasamu. Liwe moja mradi tunatabasamu.
Okay.
Mambo kama hayo bro.
Umeenjoy?
Vibaya mno. Kama semaji, nimeenjoy vibaya mno.
Nakubali. Bwana ndugu yangu, nenda nyumbani kapumzike. Muda wa kwenda kulala huo.
Shukrani sana. Sasa hivi siwezi kwenda kulala. Lazima nikasherehekee kwanza ushindi huu.
Nipe ratiba yako baada ya hapo.
Yaani bwana nikitoka hapa moja kwa moja kwanza lazima nikapate kitu moja baridi moja moto.
Muhimu.
Bwana muhimu sana. Nipoze koo afu nile kitu moto.
Okay. Hayo mia. Hayo mia.
Hicho ni kitu kizuri, unatabasamu bro.
Kitu kizuri kwako.
Sasa ndio maana unaona vitu vipo.
Okay. Nakubali. Wala ni maoni ya mashabiki baada ya kushuhudia mchezo uliotamatika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi niko hapa nazungumza nao, lengo walau kupata kile ambacho wanaweza kutueleza baada ya kushuhudia mchezo huu ukifikia tamati, Simba dhidi ya FC Bravos. Bana njoo ndugu yangu, usinipitie mbali. Njoo. Mimi najua jana mpata maumivu.
Naongea nini? Naongea nini ndugu yangu Diego?
Lolote hapa tunazungumza kama wadau wa mpira, sio?
Ndio.
Pole kwa jana, hongera leo kwa kumuona ndugu yako pia.
Mchezo wao ulikuwa ni kama huko 50-50. Ndio maana unaona dakika 10 za mwisho Kamara alikuwa anaibuka shujaa. Na kama sio ile penalty Kamara kuisave, watu walikuwa wanaondoka kama sisi, vichwa viko chini. Wamshukuru sana Kamara.
Kumbe ndo dua lako lilikuwa hilo.
Japokuwa mwisho wa siku dua la kuku alimpati mwewe.
Alijampata.
Tunaangalia kwenye michezo mingine inayokuja. Hii ya leo imeshaisha, wamechukua tatu muhimu. Sisi jana tumepoteza. Wanasemaga kuanguka sio kwamba utashindwa kunyanyuka na kuendelea na safari. Yanga tumenyanyuka, tumeendelea na safari. Timu yetu inatuumiza sana. Mashabiki naona wengi wanatukana sana. Wako ambao wanakufa na kocha, wako ambao wanakufa sijui na Aziz Ki, wako ambao wanakufa na Kibabage, wako ambao wanakufa sijui na Engineer Hersi. Lakini shabiki wa kweli ya lefti, shabiki wa kweli anaisupport timu mwanzo mwisho. Mimi nadhani huu ndio wakati ambao wana Yanga tunatakiwa tuendelee kuumizwa na mafanikio ambao wanapata majirani zetu kwenye kombe la shirikisho. Japokuwa kila siku nakwambiaga goli moja la offside klabu bingwa ni hat-trick shirikisho, kwa sababu ni mashindano ambayo ni mepesi sana. Hata Bravo walipokuwa wanacheza, dakika zilizokuwa zinaenda walikuwa wanakushangaza tena, unaanza kuamini mbona kama Simba watakufa. Kwa hiyo ni mashindano ya watu ambao waliofeli.
Sawa.
Ikae namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nakwambia kuhusu swala la timu yangu.
Mimi nataka kujua leo. Ngoja ngoja Kev, umeenjoy?
Ngoja. Nimeenjoy kwa sababu timu zote zimepokezana nyakati. Kuna nyakati Simba walikuwa wanatembeza boli.
Umeenjoy?
Nimeenjoy kwenye nini? Nimeenjoy kwenye mpira lakini nimeenjoy kwenye mpira lakini nimekasirika kwa majamaa kuondoka na alama tatu.
Sasa umekuja kuangalia mechi?
Kwa sababu ni alama tatu ambazo hawastahili.
Basi. Mimi nataka jibu la kwanza. Umeenjoy?
Nimeenjoy football.
Basi hiyo tu.
Wewe unataka kunigombanisha na wana Yanga.
Hiyo tu.
Ishie kusema nimeenjoy football. Timu yetu nilikuwa nakwambia inatuumiza. Tunaenda kucheza Ruangwa, Majaliwa Stadium. Ni mechi ambayo kama tutapoteza tutakuwa tumepoteza mechi 4 mfululizo. Mimi Kevo binafsi siko tayari kuona timu yangu inapoteza mara 4 mfululizo. Na hii nimewaambia waandishi wa habari pale, kama Yanga itapoteza mara 4 mfululizo, nitakuwa naisupport mitandaoni, nitaisupport nyumbani. Mimi siwezi kuja uwanjani timu inapoteza mara 4 mfululizo. Shabiki wa kweli ya lefti, shabiki wa kweli anaisupport timu kwenye mazingira yote. Lakini kwa Yanga hii, kwa wachezaji wale, siko tayari kuona Yanga inapoteza michezo 4 mfululizo. Mimi nitapumzika kushabikia kwa msimu huu. Itakuwa ndio nimeumaliza msimu.
Kesho naelekea Ruangwa asubuhi mapema sana, na wai kwenye maandalizi ya mapambano ya pointi 3. Kama Yanga tutapoteza kwenye hiyo mechi, nitapumzika ndugu yangu Diego mpaka msimu unaokuja.
Maamuzi magumu.
Ni maamuzi magumu lakini hayana budi. Wanasemaga unachokipenda kuna siku kitakuumiza, lakini Yanga hii haipaswi kutuumiza wana Yanga mara 4 mfululizo. Jana amerushiwa lawama watu wengi, lakini mimi bado nimebaki kwenye lengo mama ambalo linasema Yanga mapambano bado, kwa sababu makundi bado tujatolewa, ligi bado tujaikosa. Wewe mshabiki unamtukana kiongozi, unamtukana muda huo mchezaji, unamtukana muda huo kocha. Ulikuja uwanjani kufanya nini? Kama kocha unasema hatufai, kiongozi hatufai, wachezaji hatufai, ulikata tiketi ya nini kuja uwanjani? Kwa hiyo ni mashabiki ambao hawajui mpira. Na hizi nyakati ndio utajua mashabiki kweli wa Yanga ni kina nani na mashabiki uongo wa Yanga ni kina nani. Niliwaona watu wapumbavu sana jana wanatukana. Unacheza na Hilal Omdurman, ni timu ambayo ni heavyweight class. Pengine mchezaji mmoja kwenye ile timu Yanga wananunua wachezaji watatu mpaka wanne. Unatoka unatukana. Mimi hakuna kipigo kimeniuma kama kipigo cha Tabora. Basi katika msimu huu kipigo ambacho kimeniuma, kwa sababu Tabora alikuwa naona nawaweza, nimetoka kupoteza dhidi ya Azam FC, wakanifunga chuma tatu.
Azam pia unaona
Unajua kuna kufungwa na Tabora na kuna kufungwa kujeruhiwa, la kwanza, la pili, la tatu. Hakuna majibu mpaka tena dakika za nyongeza ndio mnapata la kufuta machozi. Kwa hiyo kwangu mimi kile kilikuwa ni kipigo ambacho kinauma vibaya mno. Wala sidhani kama kwa msimu huu, kwa mechi zinazokuja na jinsi nilivyoiona fixture kwenye klabu bingwa, kama kuna matokeo ambayo yatapatikana nitaumia kama matokeo ya Tabora. Nimeumizwa na Tabora, pengine kuanzia nimeanza kushabikia mpira Tabora wameniumiza. Finali sikuumia ya shirikisho kama nilivyoumia mchezo wa Tabora.
kuelewa na kuelewa.
Kwa hiyo siko tayari kuiona Yanga inapoteza michezo minne, itabidi tu ni stop nyumbani. Kama Mike zenu zanifuata nyumbani sawa.
Usisuse lakini.
Siwezi kususa, lakini hao majamaa wamshukuru sana Musa Kamara.
Usisuse. Leo kaokoa leo.
Kasave penalty. Ile penalty ingeingia, wale majamaa kama wamekosa penalty wamekuja na spirit ile, wangeendelea kuucheza mchezo.
Sasa hiyo nadharia haijatimia.
Sasa wewe unataka kuniumiza na mimi sitaki kuumia. Katafute makolo wengine wafanyie interview ndugu yangu. Mimi siwezi kuongea tena. Lengo lako ni kuniumiza na siko tayari kuumia.
Mimi sinakuuliza. Mimi nakuuliza. Bwana, hayo ni maoni ya watu wa soka wa dimba la Benjamin Mkapa. Simba ametamatisha mchezo kwa ushindi wa goli 1 na kuchukua alama tatu muhimu. Kwa heri.